Yasko, hakikisha familia yako, hata chupi za magodoro hazikuwepo, sasa hivi zipo. Sasa hivi mtu unaweza ukamwona mweupe kumbe ni mweusi. Mtu sasa hivi anaweza akachonga umbo mpaka la pua yake, anaweza akaamua achonge kalio hata kama hana. Sasa unamuonya kijana wako, unamwambia mwanangu, kama ni wa kiume, sio kila kalio ni kalio, mengine ni matatizo mwanangu. Sio kila mweupe unayemuona ukafikiria ni mweupe. Sio kila unayemuona ana nywele, hata wengine ana nywele mkomao mwanangu, yaani ukizifumua mpaka unakimbia, ila zilishafanyiwa mambo. Sasa kama utaenda kwa kuangalia nywele, umeliwa. Kwa mfano, mtu aliyeugua uji akiwa mtoto tumboni, wewe utajuaje? Ndivyo ilivyo siri ya hao maisha ya watu. Yuko mmoja tu, haleluya, anayeweza kukusaidia. Katika Daniel anasema Mungu unayemtumikia daima aweza kukuokoa na hao simba. Huyo atakuokoa na hao simba. Huyo atawaokoa watoto wako na hao simba. Ndio maana hata inapotokea mtu anachumbia huwa hatutangazi kwanza. Tena tunaweza ukasema acha tuombe Mungu. Usije ukawa wewe sasa kumbe ni uliandaliwa kwenye baraza la wachawi, alafu wakatafutwa na wapambe wa kukupamba, huku wanakonyezana tu, wakikutana kule wanagonga shea za damu za watu. Ama wewe uliongea vizuri sana, tena nakupa na kichwa cha mtoto. Waendelee kunisema kabisa vizuri ili tummalize huyo, maana vita ya shetani na watu ambao wameumbwa kwa sura ya Mungu, walio na sura na kusudi la Mungu ni kubwa sana. Sasa hivi kuna tutoto tuchawi, tu vijana tudogo tubini kachawi. Sasa ndo hapo binti yako akurupushwe na hako kababa hako kachawi. Twingine tulishatolewa sadaka, hakuna kukaa na mme. Hafu kijana wako binti yako ndo anaborwa na hako, siku mbili tu yuko nyumbani na nhumbi yake ina mianjike kitema zizi otomechiwa kwa afa katena habari kajenti ukuita kilonje kulela unalea mtoto ni na mjukuu pale, naye afa amezaliwa naye baba yake ni shetani, unafikiri atakuwa nani? Kwa hiyo Yesu akasema jililieni ninyi na watoto wenu. Alikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu baada yako wewe wanaofuata ni uzao ya kiroho, sio kwa ajili yako tu, kwa ajili ya uzao wako. Yaani shetani akushindwe wewe na washindwe watoto wako na washindwe watoto wao pia na watoto wao, yaani ashindwe mfululizo. Kama alivyomshindwa Yesu ndivyo anavyotakiwa kuwashindwa wana pia. Haleluya! Lakini kama hakuna kurudiwa, ambalo ni fungu la wote, mmekuwa wana wa haramu ninyi, hiyo mbaya. Sasa katika swala la uzao kuna neno linazungumzwa pale, kujitia chini ya, hapo kwenye statement yako, kujitia chini, chini, kujitia chini. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Muhimu sana kuifikiria, kwa sababu unapomwamini Yesu, cha kwanza Yesu anachokifanya anakutia chini ya mtu fulani. Sasa ni wewe kukubali au kutokukubali. Mimi najitia chini ya niwe, yani ambaye awe juu yangu. Hiyo ndio inazungumzwa hapo, bila shaka imeandikwa vizuri kwenye Biblia yako. Ziko hatua zingine nyingi tu, sasa hatuwezi kuzimaliza hizo. Kuwepo hapa sio sababu. Badilisha uzao.